Kutoa fresh.
Omi, niambie mwanangu.
Oyo. Shwari.
Wewe ni fundi hapa?
Ah, mimi sio fundi.
Na wewe ni?
Mimi mtu wa maskani tu wa kawaida.
Aha, wewe ni mtu wa maskani. Ah, na hii si maskani?
Hii
Na mwana kwetu sinahusu maskani zote?
Sana tu yani. Mwana kwetu ndio wenyewe yani.
Au sio? Ehe. Changamoto gani ambazo wewe unakutana nazo unapokuwa maskani?
Da, maskani kuna changamoto nyingi. Kuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza kama maskani, yani ina changamoto nyingi. Wanaweza wakapita mabinti hapa, si unajua?
Ya, wazuri wazuri, warembo wale.
Wazuri
Afu unaweza ukajikuta unashangaa hadi shingo ile inataka.
Ndio maana yake mpaka shingo anataka kukatika yani, si unajua eh?
Noma sana.
Ndio changamoto hizo tu. Zipo na nyingine nyingine, sema da, hizo nyingine changamoto za maisha tu, si unajua?
Katika kitu ambacho mimi naweza nikakujuza wewe, hata wewe unapokaa sehemu ambayo wewe ulipo ya maskani, si ndio? Kitu kikubwa sana kwamba wadada zetu, dada zetu bwana, nao sometime bwana wanatufanyaga tuwe na mioyo miepesi sana, kwa sababu nguo sometime wanazovaa zinakuwa sio, alafu mkute mtu ndo ile mambo ya chura, au sio?
Mambo ya chura, si unajua babu?
Sasa mimi nataka tujadili kitu kimoja huku kwenu huku. Nimekuta sana kuna wimbi la watoto wengi sana. Yaani wadogo wadogo wale wengi. Hii ina ishara gani kwamba watoto wadogo ndio wanaongoza kuwa na watoto au vipi?
Da, yani kwa sasa hivi yani watoto wadogo yani madada zetu wadogo yani wanajifungua kwa umri bado mdogo, ndio maana unakuta watoto wengi yani. Watoto wengi hapa mtaani wanazagazaga, watoto wengine hawana baba, watoto wengine ndio hivyo wanatupwa, si unajua?
Wewe unadhani ni chanzo cha haya yote ni nini?
Mimi nadhani chanzo cha hayo yote maisha, kutokana na ugumu wa maisha ndio chanzo cha hayo yote.
Eti mwanangu, ugumu wa maisha ndo unasababisha kuwa na watoto wengi, yani watoto kuwa na watoto?
Hicho pia ndicho, lakini pia kuna vitu vingine, kuendekeza starehe sana.
Ndio.
Alafu pia yani kuna ile labda mimi nikikua yani sitaki maisha fulani yani ya kuolewa na nini, nataka starehe kwanza, alafu baadaye ndo nipate watoto watatu wangapi, alafu baadaye nitaolewa.
Nataka ni starehe.
Au kwanza sitaki nizae, nipo tu, ndo maana utaona wanawake wa umri mdogo wengi, na watoto wa kuzaliwa ambao walizaliwa bila ndoa na nini wapo wengi sana tu, yani ndio iko hivyo.
Wengi. Lakini wazazi wana nafasi gani juu ya hao watoto wao? Kama wazazi, kwa sababu wewe unakaa uswahilini na unaona maisha yote ya uswahilini. Wazazi wana nafasi gani?
Wazazi bwana, nafasi yao wayopanga, yani wazazi yani nafasi yao hawezi kuongea kitu kutokana na mwenyewe hali ya maisha yenyewe magumu, wanamwona bwana mwanangu wenyewe ndo kama hivi kampata mwenzake poa tu bwana, kakae huko nini lesi, unajua kidogo wenyewe yani katika majukumu ya kifamilia kuhusu masuala ya kula yanapungua, ndio hivyo hivyo.
Yanakuwa yanapungua.